Karibu mwanamichezo, tuendelee kuzungumza michezo kwa kubwa zaidi. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Ngwale Sports HD. Tuko hapa ni Mtanange TV pamoja na Ngwale Sports HD kuyazungumza mengi ya kimichezo. Tuko hapa na captain wa FIFA wa mashabiki barani Afrika, si mwingine bali ni Kizinga. Kuzungumza naye mengi ya kimichezo. Mambo vipi Kizinga?
Poa, mambo vipi? Na umeitaja vizuri hiyo, umeniwakilisha vizuri.
Fresh mzima.
Kapteni wa FIFA dunia ya mashabiki wote wa duniani. Niko hapa.
Na kuona unatamba tu.
Karibu sana.
Sawa.
Tunatamba kwa sababu sisi ni wa thamani sana.
Kabla tujaje kulizungumza hilo, mmetoka kwenye kuwa captain wa CAF hadi huku kwenye FIFA, tutazungumza zaidi.
Yes.
Lakini tuje kwenye hii story kubwa ambayo bado ina take over ya kuhusiana na kocha wenu ambaye ni Romain Folz.
Yes.
Alizungumzwa ameondoka kwenye viunga vya Young Africans, lakini baadaye ameonekana mazoezini amerejea. Kwanza kurejea kwake, wewe ulipokeaje? Tuanzie hapo Kizinga.
Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya mpaka sasa hivi. Nilipokea kwa ukubwa zaidi kwa sababu inaendelea kudhihirisha umma kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans haufanyi kazi kwa mihemko ya watu, haufanyi kazi kwa kushinikizwa na mashabiki, unafanya kazi kwa matakwa na kwa uweredi wa hali ya juu. Kama mwalimu anakuwa hajafikia makubaliano au mwenendo mzuri wanaotaka wao, basi wanaweza wakaachana naye, lakini kama bado ana vigezo na anakidhi, basi wanaweza akaendelea naye. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi amerudi tena mwalimu. Haya, yupo mazoezini.
Wewe ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanahitaji kocha huyu aondoke kutokana na performance iliyopo kwenye timu yenu toka amejiunga na Young Africans.
Hapana, mimi sio miongoni mwa wale waliokuwa wakipaza sauti sana na wengine wakaenda mbali sana wakapiga kelele hususan pale Mbeya. Mimi sipo katika wao. Sipo kwa sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza, ni mwalimu ambaye tangu amefika michezo aliyoicheza ameshinda michezo 8 takriban, amesuruhu mchezo mmoja, ana suruhu moja. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa matakwa yangu mimi siwezi kumuondoa kwa sababu hajapoteza, hajafanya vibaya. Sababu mtu yoyote anafungwa na mtu yoyote anafanyaje? Anasuruhu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna sababu zingine, hizo ni viongozi kama wakiamua kufanya maamuzi ni wao. Lakini kwangu mimi, kwa macho ya nyama, macho ya mpira, naona kwamba kazi yake ni mzuri, ni kazi ambayo hatujapoteza. Kama tungekuwa tumepoteza, hapo unaweza ukasema sasa hapa hata mimi naungana na wengi au wale wachache kwa ajili ya kusema kwamba aondoke. Kwangu mimi chuma kiko uwanjani kinaendelea na kazi.
Kinacholalamikiwa ni aina ya performance, sio ushindi tu kwamba ameshinda. Mnashinda kwa namna gani? Watu wanatazama performance wanaona kama tutaendelea na mwenendo huu huenda mbele mambo yakawa majanga zaidi. Mkakutana na sare dhidi ya Mbeya City, watu wakaona sasa hapa shughuli inaenda kuwa mbaya zaidi. Performance ya kocha toka ameingia, aina ya namna ambavyo kikosi chako cha Young Africans kinacheza inakuridhisha kwa kiasi gani Kizinga?
Kwanza waliokuwa wengi nataka nizungumze nao kwenye engo tofauti tofauti. Engo ya kwanza ni yale, yani ni vile ambavyo walikuwa wamezoea, ni mazoea. Ni mazoea kwa sababu kuna wengine wako sawa kwa sababu ni mapenzi ujue na mazoea. Mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wamezoea kuiona timu yao ikicheza pila, hakuna pila linalowakumbusha na kuwafikirisha kuwaona mbali kama siku ambapo tunacheza na mnyama Simba, wakati Fadlu anaingia, unakumbuka? Fadlu wakati anaingia tumecheza nao mchezo ule, Max nafikiri ndo alifunga goli. Pin pin kama alipigwa tobo lile. Zilipigwa pasi takriban 28 29 hivi mpaka kuja kupata lile goli ambapo Simba alikuwa hajagusa mpira hata mara moja. Gusa chia zilikuwa nyingi zile, inagongwa hapa inapelekwa kwa Boka, inapelekwa huku, inapelekwa huku, kawekewa Max pale akaja akafunga goli. Nafikiri wanayanga wengi wanakumbuka soka lile pale. Ndio maana walio wengi wanakwenda mbali na kusema kwamba tunakoelekea hatuchezi soka kama lile tulilozoea sisi. Ni kwamba kuna mifumo tofauti. Sawa, kila timu ina falsafa zake. Dar es Salaam Young Africans falsafa zetu ni za kugusa chia twende kwao, yani ule mpira wa faster, si ndio? Lakini mwalimu amekuja ndo kwanza na miezi kadhaa, yupo kwenye ujenzi wa timu, umeelewa bana, kwa sababu benchi lote lile pale na waliokuwa wengi wageni. Wapo wanaingiza sumu zao, wanaingiza mifumo yao kwa wachezaji. Lakini kama kutakuwa kuna vitu haviko sawa, viongozi wanajua. Kama kuna namna ya kuweza kuwapa muda, basi viongozi wanajua, kwa sababu waliomleta wanajua aina ya soka ambalo anafundisha yeye Kama lilikuwa linaendana na sisi, kwa nini limekuwa tofauti na sisi? Wao ndo wanajua. Na mimi naamini katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni uongozi ambao kama kunakuwa kuna shida ipo, ni watu wenye jicho la kuona mbali, la kuona mapema. Kwa hiyo wanaweza kuwa wameshaona, kama wameona kuna haja ya kumuondoa, basi muda wote atatangazwa mwalimu au atatafutwa mwalimu mwingine wa kureplace pale. Lakini kama itaendelea kuona kwamba bado anafaa kuifundisha, kama unavyoona yupo mazoezini anafundisha, basi tuendelee kuvuta subira, huenda sasa hivi mambo yamekaa vizuri.
Ameripoti mchambuzi Hansi Rafael mara baada ya kocha kuonekana amerudi na kuwa mazoezini na timu, na amesema kwa 90% Young Africans wamefanya mazungumzo na kocha ambaye amefundisha timu ya taifa ya Madagascar kwa mafanikio makubwa, anayefahamika kama Romuald, ambaye anatajwa kwa 90% Young Africans wako kwenye mazungumzo naye na muda wote anaweza akatua mitaa ya Jangwani.
Ya kama kwa sababu tunasema ni tetesi, kama wapo kwenye mazungumzo itapendeza zaidi na itafaa, kwa sababu wapo kwenye njia ya ujenzi na kuimarisha timu yetu ili iendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Pengine kuna kitu watakuwa wamekiona hakiko sawa. Kwa hiyo katika hilo mimi nawatakia kila la heri kuhakikisha kwamba wanafanikisha mpango huo viongozi wetu, kama wako kwenye jambo hilo. Lakini kama hawapo kwenye huo mpango, wacha tuishi kwenye tetesi, basi Folz aendelee kufanya kazi yake mpaka pale ambapo kibarua chake kitakuwa kimeishia hapo.
Na kama kweli itakuwa ni mabadiliko haya, kocha mpya akija, itakuwa ni pressure ya mashabiki ama itakuwa ni viongozi wameona kwamba kinachozungumzwa na mashabiki kiko sahihi kwa manufaa ya timu?
Hapana, haitakuwa pressure ya mashabiki, kwa sababu viongozi wanafanya kazi kwa misingi ya uongozi uliokuwa bora. Ukiwaangalia namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi, wanafanya kazi vizuri sana. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu mwalimu, wanaweza wao ni wataalamu. Pia wanaweza kuwa wanaangalia ni wapi ambapo mwalimu ameteleza, ni wapi mwalimu ambapo amekosea. Lakini kama ingekuwa ni kelele za hao mashabiki, pengine mpaka sasa hivi usingemuona akijongea pale. Tusingemuona pale uwanjani. Si umeelewa? Tusingemuona mpaka sasa hivi akifanya mazoezi na timu. Lakini viongozi ndio wanajua ndani yake kuna nini. Unaweza ukaona mpaka sasa hivi yupo mwalimu amerudi, alikwenda sijui South Africa, yes, amerudi na ameendelea kujoin. Huyu ni mwalimu ambaye amekwenda na amerudi. Achana na yule mwalimu ambaye msemaji alisema mwalimu amekwenda South Africa lakini anarudi, kiasi kwamba hakurudi moja kwa moja. Kwa hiyo huyu amekwenda na amerudi. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba kwa sasa ni mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans na yupo kazini anaendelea kufundisha vijana.
Turudi hapo vizuri, huyu sio kocha ambaye ameenda South Africa. Hebu tuanzie hapo vizuri.
Ndio. Ndio maana tunasema tetesi zinasemwa, lakini viongozi walisema kwamba mwalimu amekwenda South Africa na ndo moja kwa moja ameondoka na mabegi yake. Lakini hapana, viongozi hawajatoa tamko rasmi. Huyu ni mwalimu ambaye amekwenda South Africa na amerudi hapa na sasa hivi yupo kazini. Huyu ni tofauti na yule mwalimu ambaye mlidanganywa na semaji muongo yule Ahmed Ally. Akawaambia mwalimu amekwenda South Africa siku mbili atarudi. Alirudi? Hakurudi, lakini huyu amekwenda South Africa na amerudi, yuko mazoezini, anaendelea kuwanoa vijana. Kwa hiyo tuwe na subira, viongozi wetu wanafanya kazi kutokana na uweledi wa kazi wanayoifanya.
Kizinga, tuje hapa tuzungumze vizuri. Umeshuhudia timu yako maingizo mapya ambayo yamecheza kwenye michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Performance hadi hivi sasa zimekuridhisha?
Ya performance imeniridhisha kwa namna ambavyo timu inacheza. Naweza nikasema kwa sababu napata matokeo, na ukiangalia awali kulikuwa na mitazamo tofauti tofauti. Mwanzo kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba mwalimu kwa nini hajaweka ile furu kikosi? Kwa nini mwalimu ameshindwa kuwa na kikosi cha kwanza?
Kwanza.
Kwa nini? Lakini mwalimu alikuja akazungumza kwamba amekuwa akitoa nafasi kwa wachezaji tofauti tofauti, kila mmoja apate kucheza na kila mmoja aone uwezo wake. Umeelewa? Sio tu mazoezini kuwapa nafasi wachezaji. Mara nyingi hata kwenye mechi lazima uwape wachezaji uone kila mmoja uwezo wake. Lakini kwa muda ambao amechukua timu, mechi hazikuwa nyingi sana, lakini ameendelea kuwapa nafasi kwenye michezo yoyote inayokuwa inatokea. Lakini kilichonifurahisha zaidi, pamoja na kelele za waliokuwa wengi, siku ya mechi yetu ya ligi ya Mbeya City, Mwalimu alipanga ile first 11 ambayo kila mmoja alikuwa anaitamani kuiona, na watu wakafurahi wakasema kikosi cha leo mwalimu amefanyaje?
Na watu wakafurahi.
Amekipanga kikosi kizuri. Na kweli bwana wamecheza mpira, lakini tumekutana na Mbeya City ambaye kwetu umekuwa ni mfupa fulani hivi unatusumbua sumbua, sio tu kwenye mechi ile, ukirudi kwenye historia ya mechi za nyuma amekuwa ni msumbufu msumbufu. Lakini pia watu waliendelea kulalamika. Unaweza ukaona mashabiki ni watu wa namna gani. Shabiki yeye anataka matokeo. Shabiki hawezi kuangalia mpira kwa jicho lingine kuona kwamba hata hao niliokuwa nacheza nao ni binadamu. Pia hata hii timu yangu kuna nyakati itafungwa, kuna nyakati itasale, lakini hilo hawawezi kuliona. Unaweza ukaona kwamba tunaweza tukasema sisi ndo mashabiki ambao tunaweza tukawa ni waajabu sana duniani, kuona kwamba timu inafanya vizuri lakini unakwenda kumzomea mwalimu na ukiwa unafanya vizuri. Je, mashabiki wa Simba ambao kila wakikutana na Yanga ni mwembe wa uani, watu wanajichapia tu. Wao wafanyeje? Kila wakiingia wanapigwa tu, wamekuwa yatima hawa. Umeelewa bwana? Mashabiki wa Simba, watu ambao wameachwa talaka tatu na mwalimu mpaka sasa hivi, wao wasemeje?
Kizinga, tutoke hapo twende vizuri. Hapo jana taarifa njema kwa upande wa rais wenu imeweza kutoka. Tulimshuhudia akipata cheo kikubwa kabisa akiwa kama mjumbe wa mashindano wa CAF, lakini sasa hivi ametoka hapo ameenda FIFA na kuwa mjumbe pia. Kwanza hii taarifa umeipokeaje na hii ina maana gani kwa upande wenu nyie mashabiki wa Young Africans?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu, anaweza kwa kufanikisha kumtoa Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Young Africans, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, kumtoa kwenye hatua moja kumpeleka hatua nyingine tena zaidi, na aendelee kumuinua zaidi. Natamani kumuona Engineer Hersi akija baadaye kuwa hata rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Inawezekana Salome?
Inawezekana.
Yeah, inawezekana, inawezekana. Sababu amekuwa ni mchapakazi mmoja mzuri sana. Yes. Kwa mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefurahi sana, naendelea kumwombea dua Mwenyezi Mungu amnyoshee, lakini nina maombi na lai kwa Watanzania wote. Huyu ni Mtanzania mwenzetu ambaye Mwenyezi Mungu anaendelea kumshika na kumuinua na kuinua nchi yetu katika anga za juu kabisa huko. Tuwaambie Watanzania wote, tuwaambie viongozi wa mpira, mnatakiwa kujitokeza na kumpongeza na kumsapoti kwenye kila jambo. Natamani kuona posti hata siku ya leo Mangungu akimposti Engineer Hersi na kumwambia hongera sana kijana wangu kwa nafasi uliyoipata. Hakika kwenye vikao vya kuendea michuano ya UEFA, Engineer Hersi atakuwa pembeni pale. Kuendea michuano ya Europa League, Man U akacheze na Sevilla, Barcelona akacheze na Inter Milan, Engineer Hersi atakuwa pembeni kwenye mjadala hapo. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza msemaji wetu Ali Shabani Kamwe, naye kupanda viwango kidogo kuwa msemaji wa FIFA dunia.
Ali anajibambika tu.
Sio kujibambika.
Anatumia mgongo wa rais wake kujibambikizia tu mambo.
Sio.
Alianza kujiita semaji la CAF, sasa hivi la FIFA tena.
Ndio maana nakwambia ukiwa karibu na Waridi Salome utanukia.
Lazima unukie.
Ali yuko karibu na Waridi, muache anukie. Na ndio maana hata hivi leo Kizinga mimi nakuwa ni kapteni wa mashabiki wa FIFA dunia kwa sababu niko karibu na Waridi.
Waridi, naona nukia.
Nami nanukia kwenye wakati wangu.
Unatamba sana
Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba wasemaji wote wakiongozwa nimpendekeze Ahmed Ally. Japokuwa Ahmed Ally kapewa kazi kubwa sana, maskini Mungu namuonea huruma.
kazi gani?
Kapewa shughuli ya kwenda kuuza jezi huko polini. Nimesikitika sana, nimesikitika sana. Lakini nimwambie huko kwa aliko na shughuli ya kuuza jezi. Najua tena ajikinge na mbu wanaosambaza malaria.
Sasa ameenda kukutana mashabiki wake wa Simba wazungumze kipindi hiki kifupi.
Ile kazi ya jezi walitakiwa wakauze wakina Mandala, sio yeye. Yeye saizi alitakiwa kuwa ofisini anamsapoti msemaji wa FIFA dunia Ali Shabani Kamwe. Ndio. Na nimwambie Ahmed Ally, haujachelewa bado. Huko ulipo una nafasi ya kulitumia bando lako kumposti Ali Shabani Kamwe na kumpongeza kwa kuwa msemaji wa FIFA dunia, na ukawaambie na wenzako wakina Chukuchuku, Masanza, wakina mzee nani yule, wakina Christina Mwagala mwanadada yule mzee wa Mbweni nani yule, Masaubwile, Wote hawa waende wakamposti Ali Shabani Kamwe, wamwambie hongera kwa kuwa semaji la FIFA dunia.
Mwagala uwataki. Masaugwiro. Kachaguliwa na nani?
Ukiwa karibu na uwaridi unanukia.
Wao wapitie humo humo.
Ahmed Ally yupo karibu na nini?
Na uwaridi au yuko karibu na tajiri.
Uwaridi gani ile liko pale? Tajiri gani?
Tajiri.
Au na wao wamepata, tuwape hongera kama wamepata ujumbe pale TFF.
Kizinga, chochote cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia niseme tu kitu kimoja. Wewe shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, kwanza itambue thamani yako ni ya namna gani. Thamani yako ni kubwa sana. Thamani yako sasa hivi sio tena ya bilioni 100. Thamani yako sasa hivi ni ya FIFA dunia. Jitambue wewe ni mtu wa thamani sana. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kushiriki kulipia ada yako ya uwanachama. Unatakiwa uwe na kadi ya uwanachama ili hata utakapokuwa umekaa kwenye jukwaa unaiangalia Yanga yako, pindi unapoona vitu haviko sawa, unakuwa una uwezo wa kupaza hata sauti, sema kocha huyu hivi, kocha huyu vile. Lakini ukiwa hauna hata kadi ya uwanachama, unaidhurumu nafsi yako, unaidhurumu Yanga yako ambayo inakupa wewe furaha. Amini, kuna watu ambao sasa hivi, kuna bwana mmoja nimepata kumsikia, alikuwa ana shida sana kifamilia nyumbani kwake, lakini ule ugomvi wa yeye na familia ndani na mke wake ukawa wa moto sana. Lakini anatoka hapo anakwenda kuitazama mechi ya Yanga, anatoka huko Yanga imeshinda, Pacome ameupiga mwingi, anafurahi kweli kweli, anarudi nyumbani, anafika analala, anasahau yote.
Anasahau yote.
Kama unaweza kusahaulishwa na Dar es Salaam Young Africans matatizo yote ya kifamilia, migogoro uliyokuwa nayo, unasahaulishwa na Yanga hii. Kwa nini usitoe shilingi 24,000, 29,000 ukalipia ada au ukakata kadi yako? Ni vyema tukasapoti vilabu vyetu, kwa sababu hawa hawa kupitia hii michango yetu ndio inakwenda kusapoti katika vitu mbalimbali. Hii inakwenda kufanya wakina Pacome tuendelee kubaki nao, wakina Mwenda, wakina Shabalala tuwachukue, tuendelee kuvimba, tuendelee kumnyanyasa ndugu yetu, tuendelee kumpiga sita mfululizo
Za kutosha.
za kutosha. Kama kawaida. Na niwaambie kitu kimoja Salome, ili nisije nikalisahau. Salome pamoja na Ngwale, fikisheni hii taarifa, kawaambie viongozi wao tunahitaji kuona msimu huu watafute mwalimu. Mpaka sasa hivi Salome hawana mwalimu, ujue.
Wana manager
Meneja sio mwalimu,
ndani yake, wanasema humo humo yumo mwalimu.
kocha wanaye hawana.
Si ndio huyo huyo?
Katika vilabu vyetu meneja wa Yanga unamjua?
Wote also ni manager.
Ni meneja au ni kocha? Yule ni meneja. Wakawaambia ukweli, wamemleta mtu ambaye ni mwalimu ndiyo, ni kocha, lakini vyeti na vigezo vya kukaa pale hana. Akionekana amekaa pale ni adhabu kubwa. Sio, umeelewa? Kwa kitu pekee ambacho wanachotakiwa kukifanya, tafadhalini nenda kawaambie wakatafute mwalimu.
Wakatafuta
Mpaka sasa hivi sisi tunachojua wale ni wajane, wale ni watu ambao wameachwa talaka tatu na Fadlu. Fadlu kaondoka. Hatutaki kukutana nao tarehe, ni tarehe ngapi mwezi wa 12?
kama jina ngapi?
Hatutaki kukutana nao mwezi wa 12 wakiwa bado ni watoto yatima. Sisi hatutaangalia usoni Sheikh. Tutapiga mara 7. Nimetaja Kiarabu hiyo.
Wasitafute kisingizio.
Wasitafute kisingizio. Tafuteni mwalimu sasa hivi, awafundisheni vizuri, muandae timu yenu vizuri, muandae namna kuweza kumkaba Pacome Zouzoua, namna kuweza kumdhibiti Mohamed Doumbia, namna kuweza kumdhibiti Maxi Mpia Nzengeli. Vinginevyo hatuna huruma sisi shekhe. Tutapiga pale pale kwenye mshono, pale pale tunaweka 7 pale.
Asante Kizinga.
Asante sana, shukuru sana.